Kwa wanadiaspora wote Watanzania wenzangu mnaoishi nchi za nje, kuweni makini sana mnaporudi nyumbani Afrika au Tanzania kwenda kusalimia au kwenda kuwaona ndugu zenu, kwa sababu sometimes mlivyowaacha sivyo mnavyowakuta.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Kuna mwenzetu
Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Natumaini kila mmoja wetu yupo mzima. Kwanza, hii habari ni kweli sana. Habari ya sasa hivi, ukienda Afrika kuwa makini na yule mtu unaenda kufikia kwake. Mtu yoyote, madiasporas wote, mkienda Afrika, iwe ni ndugu yako, iwe ni rafiki, iwe ni mwanaume wako, iwe ni mwanamke wako, mtu yoyote unayemfuata Afrika, kuwa makini naye. Kwa sababu gani? Sasa hivi watu wa Afrika wamejaa chuki, uhasidi, uhusda. Yani wewe
Kwa wanadiaspora wote Watanzania wenzangu mnaoishi nchi za nje, kuweni makini sana mnaporudi nyumbani Afrika au Tanzania kwenda kusalimia au kwenda kuwaona ndugu zenu, kwa sababu sometimes mlivyowaacha sivyo mnavyowakuta. Kuna mwenzetu mmoja akatoka hapa juzi tu, ana furaha amepata pasipoti ya Canada, ameenda zake Tanzania kwenda kutembelea ndugu zake. Kufika huko, wiki ya kwanza, wiki ya pili, kaanza kulalamika tumbo, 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 tumbo. Mara mwisho naongea naye anadai kwamba kuna kitu alikula, alienda kumtembelea ndugu yake mmoja, kuna kitu alikula, tangu hiyo siku tumbo halijakaa sawa. Kutoka hapo kaenda hospitali. Hospitali ya kwanza wakamkimbiza Muhimbili. Muhimbili kakata moto, ikaja kujulikana ni sumu, ni sumu. Sio kila watu wanakupenda, wengine wamejaa wivu, wamejaa roho mbaya, wamejaa roho za chuki. Wanavyokuona unaishi huku, wanavyokuona na maisha mazuri, wanafikiri kila kitu unakipata kwa mteremko. Wengine hawasemi tu. Mwenzetu ndio hivyo, amezikwa jana, roho yake ipumzike mahali pema. Pambanaji mwenzetu alienda kwa nia nzuri tu, alikuwa anajenga nyumba, hajaweza hata kuishi katika nyumba yake, hajaweza hata kukaa hata siku moja katika nyumba yake. Hivyo ndio watu walivyo. Hao mnaowatumia hela kila siku, sometimes they change. Unamwamini mtu anakujengea nyumba yako, unafika kule, akishaona nyumba imekaribia kuisha, anaitamani yeye, sio wewe. Wengine mmenunua mpaka viwanja. This is your message. Sisemi mchukie watu, lakini muwe na mipaka na muwe makini pia. Just because unaishi Ulaya it doesn't mean kila mtu anakupenda na anakutakia mema. Kuna wengine na wauma hiyo. Le Professor, share ujumbe na mtu mmoja.
Usipokuwa makini utaenda kula sumu. Atakayekupa sumu ni mwingine, atakayekupa uchawi ni mwingine, atakayekuongezea mafuta taa ni mwingine, atakayekuongezea makorokoro mengine ni mwingine. Jamani, nyinyi mliokuwa Ulaya sehemu popote, madiaspora wote mliokuwa nje ya Afrika, wakati mnarudi nyumbani, kuweni makini na ule mtu unaishi naye. Watu wengi, hii historia huyu kaka sasa hivi anosimulia, mimi nafsi yangu najua wengi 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 wameenda kule kurudi, waliporudi huko wengine wameumwa kichaa, wengine ndo hivyo mpaka sasa hivi wapo mahospitali, wengine sijui wamekuwaje, wengi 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 wamepatwa na hizo shida. Sasa kama ukienda Afrika, unapoweka mguu wako paangalie vizuri, unapokula paangalie vizuri, unapolala paangalie vizuri. Sasa hivi hakuna mtu unaweza ukamwamini hata sekunde hii moja. Usipokuwa na akili utaenda kulivaa. Yaani usipokuwa na akili unaenda kulivaa. Nyinyi madiaspora wote msipokuwa makini, hii Afrika sasa hivi sio ile Afrika mnaijuaga. Afrika sasa hivi imekuja na sura nyingine. Afrika sasa hivi imekuwa na watu wengine, magaidi, mahasidi, manini yote, makorokoro, mashetani yote yamekutana. Hakuna ile kuchekeana chekeana, hakuna ile furaha furaha ya kaka, dada, mama, sijui nani, shangazi, sijui nini, hamna. Kama unaenda sehemu umefikia kwa mtu, tumia akili, yaani akili sana.
Yale maji unaokunywa kuwa makini nao, chakula unachokula kuwa makini nao, unapolala. Watu wengi sasa hivi wapo kwenye mahospitali, wengine wanaugua waendawazimu, wengine wamekuwa hivi kwa sababu ya kwenda kule kurudi, walienda kufanywa manini hatujui. Wengine unaweza ukajua huyu ukapelekwa hospitali unajua anauma, lakini mwingine huwezi jua hata amepatwa na nini. Jamani, Waafrika wenzangu, wa ndugu zangu, mkienda nyumbani kweni makini, kibarua kimeharibika. Sasa hivi Afrika wote tumekuwa majangili wauaji, hakuna mtu anayemwonea mwenzie huruma. Kweni makini sana. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.